Nawasalimu sana baba wa kivita. Nawasalimu sana baba wa kivita na historia ya dunia. Nawasalimu mimi katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele ndani yetu katika Mungu. Sina mengi sana ya kuzungumza leo. Sina mengi sana ya kuzungumza leo. Afrika yetu hii bado Afrika ipo kikangoni. Bado Afrika ni nyani wale wale, japo miti imebadilika. Bado Afrika nyani ni wale wale, japo miti ndio imefanyaje, ndio imebadilika. Kuna changamoto nyingi sana Afrika tunakumbana nazo katika kujikomboa kiuchumi, lakini moja ya changamoto kubwa ni kwa wazito wa kuchukua maamuzi. Wazito wa kuchukua maamuzi. Tunamheshimu sana mzungu, tunamuogopa sana mzungu, hata pale ambapo uchumi wetu umekuwa hatarini au maisha yetu yamekuwa hatarini, tuliendelea kumuogopa sana mzungu sana. Unaweza tu ukajiuliza ya kwamba Niger kama Niger, Mfaransa amegoma kuondoka Niger, na Niger kama Niger hakuna maamuzi yoyote ambayo wamechukua. Wanachukua maamuzi ambayo ni soft. Maamuzi ya kwanza walitoa siku 30, Mfaransa akagoma kuondoka. Maamuzi ya pili wakatoa siku masaa 48, Mfaransa akagoma kuondoka. Maamuzi ya tatu wakatoa siku 3 mpaka tarehe 3 mwezi wa 9, Mfaransa akagoma kuondoka, na Mfaransa yuko ndani ya Niger. Mwisho wa siku ni kwamba tu Mfaransa anaweza kaungana na magaidi kuidhoofisha Niger, ila amegoma kuondoka katu katu. Na sisi kama Waafrika tumeshindwa kabisa kabisa kuchukua maamuzi ya kumfurumusha, kumuondoa kinguvu. Tumeshindwa kabisa. Kama tu Mfaransa anaweza akagoma na akabaki kwenye ardhi ya mtu mweusi, akagoma kabisa kuondoka, maana ni kwamba na sisi wa Afrika tumeshindwa kumtoa hata kinguvu kwenye ardhi yetu. Maana ni kwamba Afrika tuna safari ndefu sana. Aidha pengine tunaogopa sababu Ufaransa taifa kubwa lenye nguvu kijeshi pia na kiuchumi, au tunaogopa nini sana sana mpaka Ufaransa amepewa mwezi mmoja awe ameshakusanya virago vyake, lakini bado hajaondoka. Tunamwogopea nini kwamba Mfaransa alipewa masaa 48 akusanye virago vyake aondoke, lakini bado amegoma kuondoka? Tunamwogopea nini kwamba Mfaransa, balozi wa Ufaransa alifutiwa visa yake, alivuliwa hadhi yake kama balozi, alivuliwa haki ya kuishi nchini Niger, lakini bado amegoma kuondoka. Wananchi wameandamana wa kutosha kwenye balozi wa Ufaransa, lakini bado amegoma kumuondoka. Tunamuogopea nini sisi Mfaransa? Au tunakwama wapi? Tunamwabudu mzungu? Tunamwogopa mzungu? Yaani Mfaransa yeye ni nani haswa katika ardhi ya Afrika? Miaka 100, miaka 100 katika ardhi ya Afrika, miaka 500 ya ukoloni na utumwa bara Afrika, miaka 400 ya utumwa nchini Ufaransa. Tunamwogopea nini Mfaransa sisi? Niger wana mapungufu. Kumbuka Niger wana backup. Kuna jeshi la Mali liko pale Niger. Kuna jeshi la Burkina Faso liko pale nchini Niger. Kuna Wagner Wanyalukusa wazao mpekeche mpekeche, let the music play, Wanamuziki wale watata, wabishi, kiboko ya matapeli, ya manyang'au wako pale nchini Niger. Lakini Niger anaogopa eti kumfurumusha Mfaransa. Anamwogopea nini Mfaransa? Ndio maana Waafrika tunakwama, ndio maana Waafrika tunafeli katika mambo mengi sana. Tunakwama na tunafeli kwa sababu tunashindwa kuchukua maamuzi magumu kwa maslahi ya watu wetu sisi wa Afrika. Na Mfaransa amesema isingekuwa Mfaransa kusingekuwa na Afrika Magharibi. Hajitapa kwamba isingekuwa yeye Afrika Magharibi isingekuwepo, maana yeye angeifuta au angefanyaje labda kwa mfano Mfaransa. Na Mfaransa ameenda kutoa vitisho dhidi ya Niger, kwamba kama Niger hawaamini wafanye lolote katika jeshi la Ufaransa. Vitisho na vitisho dhidi ya Niger, lakini bado Abdulrahman Tchiani anamfumbia macho Mfaransa. Lakini mwisho wa siku mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi. Mwisho wa siku mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu zangu, wanaukuu wa Afrika, wa baba wa kivita na historia ya dunia. Jambo lingine sema leo sikuwa mzungumzaji sana leo. Jambo lingine, kuna hoja kwamba oh, Mpoki sasa wewe umeshavurugwa, Mpoki umevurugwa, tukuelewi tena, tuelewe nini sasa? Ulisema Prigozhin amekufa, mara Prigozhin anasema hajafa. Hapana ndugu zangu, hapana. Prigozhin ameshakufa. Na ninawaambia leo hii, sababu watu wengi wanasema oh, tupe msimamo. Hapa nishatoa msimamo muda mrefu sana. Clip ambazo mmeziona juzi ni clip ambazo kuna watu waliomba zirudiwe, lakini Prigozhin kama Prigozhin ameshakufa. Wagner walishathibitisha kama Prigozhin amekufa. Serikali ya Urusi imethibitisha kama Prigozhin amekufa, na maziko ama mazishi yamefanyika na watu wachache kwamba Prigozhin amekufa, na kaburi lake lipo la Prigozhin kwamba ameshakufa. Ameshakufa. Hatuko naye tena ndugu yetu yule mzee wa mpekeche mpekeche, hatuko naye tena. Amekufa. Kuna ambao wanasema amekufa kizembe, kuna ambao amekufa kishujaa, kuna ambao wanasema basi kwenda mwana kwenda. Lakini kifupi ni kwamba Prigozhin hayupo. Amekufa kwenye ajali ya ndege. Amekufa yeye pamoja na makamanda wengine, yeye pamoja na makamanda wengine 7 wa ngazi za juu wa Wagner wamekufa. Sije ukaanza kuamini ya kwamba labda yupo hai. Hayupo hai Prigozhin, hayupo hai, ameshakwenda. Ameshakwenda hivyo, amekufa. Ameheshimisha Urusi, mzalendo huyu, kiongozi muasisi wa kundi la Wagner, hatuwezi kumwona tena, ameshakufa. Kwa hiyo ikawa kwamba sasa Mpoki mbona tuchanganya? Hapana, hayupo. Na hata klipu zangu mimi hakuna sehemu ambayo nimesema kwamba Prigozhin yupo hai, hakuna. Na watangazia leo wananzengo ya kwamba yule mwamba ameuawa, na aliyehusika na mauaji ya Prigozhin, hata mambo mengine kwamba oh, si walinzi wake ndo aliyemuua, si walinzi wake ndo waliotega bomu, si wakina nani wakina nani, si ni wahudumu na nini. Hakuna. Serikali ya Urusi ndio imehusika moja kwa moja na kifo cha Prigozhin. Hakuna kitu kingine hapo. Na msije ukadanganywa na mtu. Serikali ya Urusi ndio imehusika moja kwa moja na kifo cha Prigozhin. Ni wao wenyewe.
Mambo ya kwamba ndio bomu lilitegwa, walinzi wake walifanyaje, si ni ajali, si na nini, nishazungumza. Kulingana na utofauti wao, kulingana na ugomvi wao wenyewe, kulingana na migogoro yao wenyewe kati ya Prigozhin na wizara ya ulinzi ya Urusi, Prigozhin na Shoigu, vute ni kuvute ya hapa na pale. Ugomvi huo umepelekea kifo cha Prigozhin. Urusi imehusika kwa asilimia kubwa na kifo cha Prigozhin. Hata waje wakwambie nini, wanakwambia oh, si Ukraine kahusika, ni uongo. Oh, si Marekani kahusika, ni uongo. Oh, sijui ni CIA wamehusika, ni uongo. Oh, hivi na hivi, hapana. Prigozhin ameuawa. Ameuawa. Na serikali ya Urusi kwa asilimia kubwa ndio iliohusika na kifo chake yeye. Watakwambia bwana, oh, hapana, walinzi wake nani kawatuma? Aliyotuma walinzi wake watege bomu ni nani? Tunafahamu kwamba Urusi ama Vladimir Putin hawezi kuepuka hizi lawama. Ndio, Putin ni mtu wetu. Kwa taarifa fupi ni hizo ndugu zangu wananzengo, Wanya Lukusa, babu wa kivita na historia ya dunia. Sina mengi ya kuzungumza, yangu kwa leo ni hayo. Ya kuku ndo mengi, ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya. Basi na wasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika. Basi asante sana kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Sasa bado duniani kwa moto, na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Afrika, uwepo wa Mfaransa Afrika Magharibi, uwepo wa Ufaransa Afrika Magharibi na mapinduzi ambayo yameendelea Afrika ya Magharibi, ni wazi kwamba Afrika bado tupo kwenye ukoloni kamili. Yaani wewe utakubaliana na mimi ama hautakubaliana na mimi, lakini ifahamike tu kwamba Afrika tupo kwenye ukoloni kamili. Na ndio maana Vladimir Putin yuko vitani. Viongozi wengi wa Afrika wanaogopa kuingia kwenye migogoro na wakubwa zao wakati tayari wapo kwenye migogoro mingine mingi tu. Oh, tunaogopa tutaharibu mahusiano. Oh, tunaogopa sijui Marekani atatuonaje. Yaani unaogopa kutetea rasilimali zako ambazo umepewa na Mwenyezi Mungu, eti utaharibu uhusiano na Marekani, utaharibu uhusiano na nani? Na ni mambo ya hovyo na ni ujinga wa hali ya juu kwamba tumeendelea kusaini mikataba mibovu, tumeendelea kuendelea kuwamilikisha wageni au wazungu rasilimali zetu miaka na miaka, miaka na miaka. Hii ndio Afrika ambayo tunaipigia kelele. Vladimir Putin yuko vitani, wanamuona watu kama ni mjinga. Vladimir Putin, niwaambia Vladimir Putin ametufungulia njia. Nikasema nyie viongozi wa Afrika, Vladimir Putin ametufungulia njia. Hiki ndio kipindi pekee, ndio kipindi pekee kwa sasa kwa viongozi wa Afrika kuanza kunyoosha mapito yao. Haijalishi, usiogope kwamba watakuonaje. Wanaiba rasilimali zetu kupitia mikataba, kupitia uwekezaji, alafu Wanabeba vitu madege na madege, madege na madege yanaondoka Afrika nzima, madege na madege yanaondoka Afrika nzima. Na umaskini huu ambao tuko nao, umaskini huu ndio utajiri wao. As long as Afrika tunazidi kuwa maskini, ndivyo hivyo hivyo wao wanazidi kutajirika kupitia umaskini wetu sisi. Nilizungumza kwamba umaskini wa mtu mweusi ndio utajiri wa mzungu. Upuuzi na ujinga wa mtu mweusi ndio utajiri wa mzungu. Hatuwezi kuwa watu wa namna hii. Hatuwezi kuwa watu wajinga kwa kiasi hiki. Upuuzi huu wa viongozi wetu ambao pia wananufaika kupitia uwekezaji wao, kwa sababu mzungu anapokuja anamwaga pesa.